This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mtazamaji wa Tanza Live TV bwana, leo tuko na Kajala.
Yes. Kajala Masanja mrembo, au sio?
Bwana Kajala bwana amemjibu Harmonize kutokana na kile ambacho Harmonize siku ya jana amemshutumu mwanadada Kajala.
Na of course sio mara ya kwanza Kajala kuweza kumjibu Harmonize, kwa sababu tunajua kuna mambo mengi Harmonize ameyafanya kwa ajili ya Kajala.
Ndio. Ndio.
Baadaye Kajala kareact kama yule, kuna wimbo ambao Harmonize aliwahi kuutunga, ni mtaji yule, kama unamjua, kama unamjua ya.
Mtaje kama unamjua mtaje ya.
Baadaye zikapostiwa clip kwa Kajala akiimba ya sure, akiimba na nini.
Kipindi kile mapenzi alikuwa chata chata.
Sasa safari hii sasa, kwa nini story imekuwa kubwa safari hii?
Ndio. Amegeuza
Story imekuwa kubwa safari hii kwa sababu moja, watu hao wameachana, na kingine Harmonize ana attention kubwa sana baada ya kuweza, alisema ataachia nyimbo tatu kwa mpigo.
Ndio. Ndio.
Katika hizo nyimbo tatu ambazo amezitaja, Dear Ex imeleta jambo, imeenda, ndio hiyo ambayo imefanya leo tumlete Kajala hapa.
Imeenda mjini. Kwanza pointi kubwa ni kwamba kwanza Kajala amemjibu Harmonize, amempa makavu.
Yeah, sure.
Lakini amempa makavu, kuna watu wajui kwa sababu amempa makavu kwa sababu gani? Pointi kubwa ilikuwa ni kwamba Harmonize amemimba mwanadada kwenye DX.
Amemwimba Dear Ex. Of course inajulikana kwamba alikuwa kwenye mahusiano serious, wakatengeneza mpaka events kibao ambazo zilikuwa special kwa ajili ya mahusiano yao, lakini akavunjika.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa Dear Ex ukisikiliza, fumbo mfumbie mjinga,
Yeah, inamhusu Kajala moja kwa moja.
moja kwa moja ni kwa Kajala. Yes.
Kwenye DX amezungumza kwamba yani ni kwamba alijitoa sana kwa Kajala, lakini pamoja na yote ameachana, lakini anaonekana kwamba anakuambia kwamba nasikia unaniongelea, lakini katika yote hayo ongelea pia na yale mazuri.
Yeah, sure.
Kwa sababu pia Harmonize pia amesema kwamba pamoja na hayo niongelee pia kwa yale mazuri ambayo nimeyafanya.
Sure. Yeah.
Na pointi kubwa na siri kubwa ambayo ametuambia ni kwamba kumbe wakati wako kwenye mahusiano bwana, kumbe alikuwa anampa 10% ya kila pesa ambayo alikuwa anaingiza.
Yeah. Harmonize alikuwa anampa Kajala.
Alikuwa amempa kwa sababu alisema
Na kuna kipindi Kajala alitangazwa kama meneja wa Harmonize.
kama manager.
Kwa hiyo na tukajadili hapa, lakini kumbe kimkataba ilikuwa inaruhusu hivyo.
Ndio. Inawezekana.
Ila kama akatoa kimapenzi yake na hayo ya umeneja alikuwa anatajwa tu hayapo, basi itakuwa lazima alalamike.
Ndio.
Konga kuna uma baba.
Wewe
Konga kuna uma.
unajua tatizo ni kwamba
Unaonga alafu baadaye mambo yanakuwa tofauti, inauma.
mambo kwa tofauti.
Lazima uongee kama hivi.
Na kwa Harmonize alichokisema inaonekana kwa kwanza, msoma huu ujumbe hapo.
Yeah, huu ujumbe ni Insta stories ya mwanamuziki Harmonize. Ameandika, ameposti picha ya Kajala ya gari, akaandika huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota.
Baada ya kupost ile picha ya Kajala ya gari ile Range.
Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy. You know that I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa.
Ndio.
Ila njia unayotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei sana.
Unajua haya ni kwanza ni dongo ile.
Siongei tena.
Kwanza unajua bwana, binadamu waache.
Bwana.
Hapa Harmonize kweli Harmonize anasema kwamba eti angemuomba hela ili kwamba hiyo Range asisukume, eti kwamba amsaidie hela ya service.
Alikuwa anatafuta sababu.
Umeona?
Guys, hapa anatapatapa. Hapo anatapatapa.
Yeah. Bwana
Msikilizaji, lakini pia atatuambia Harmonize kufanya hiki kitendo ni bado anamkumbuka Kajala.
Ndio.
Ni kweli kama Kajala angemuomba hayo mahitaji angemsaidia, lakini wengi tumepitia kwenye mahusiano, tunajua changamoto mbalimbali na reaction ya baada ya watu kuachana.
Ni kweli. Ndio.
Tuambie msikilizaji hapo hapo wakati tunaendelea na story.
Lakini pia baada ya kuwa amemsema sana, unajua kwenye ile posti ya kwanza kamsema sana, nimekupa 10% ya kile ambacho nilikuwa naingiza,
Yeah, sure. Yeah, sure.
nimekuachia gari pamoja na nini na duka.
Yeah, sure.
Umeona?
Yeah, sure.
Lakini pamoja na hayo, baada ya kuonekana kwamba huyu jamaa anamsema sana Kajala, si ndio?
Yeah, sure.
Kajala na Paula wanajibu. Kwanza moja kati ya kitu ambacho pia alikifanya, waliposti video moja hivi ambako Kajala alikuwa na Paula wako pamoja, wanacheka sana.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Baada ya kuonekana wanacheka sana, Harmonize akachukua ile video akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram.
Yeah, Harmonize aliandika, si ndio?
Ndio?
Who said bad man never #dear. Unamuingiza Dapau, yani Paula, kwenye mambo yasiyomuhusu. We mwenye mfano hivyo mmeirekodi, mnanicheka, mpo sexy na vijembe, au sio?
Na vijembe kibao.
Unajua kabisa nitaona, alafu mimi na mizigo sijiwezi kama sio kutakana lawama, au sio? Nini leo kiroho kwatu kama naliona tiza la Jumatano hii. Hamshindi kuanza upya, maana nao ndio kipindi kimenoga. Jamani, hakikisha una kingamuzi kipo full. Unamuingiza Dapau kwenye mambo yasiyomuhusu. Why?
Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yani kwa sababu Kajala amejipiga picha yuko na Paula.
Na hii sasa inatuambia kwamba kweli Harmonize alikuwa anamtaka Paula kimapenzi.
Yani kwamba yani anataka kujifanya tena yeye ni mzuri kwa Paula.
Kama kweli kaweza kuzungumza haya kwa Paula na akasema hapo anaonyesha mizigo, manake pia kamzungumzia Paula naye ana mzigo mtoto.
Bwana kumbe ndo
Haujaelewa vizuri hapo. Ah, wanapitia tena. Msikilizaji tuambie, wewe umeelewa kama mimi?
Bwana sasa sikia.
Yeah, sure.
Unasikia bwana? Ukiangalia huu ujumbe ambao ameuzungumza hivi Harmonize moja kwa moja ni kama vile yani kwamba usinitafutie lawama.
Yeah, sure. Yeah, usinitafutie lawama.
Oh, najua kabisa mimi mwisho wa siku itakaja kuwa lawama tena, au sio?
Yeah, sure.
Lakini pia baada ya kuposti picha hii hapa, kuna ujumbe ambao pia aliweza kuandika tena kwenye Insta story, si ndio?
Yeah, sure. Ujumbe huu aliandika Harmonize, aliandika you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment dakika 2.
Hii moment.
Wameshajibu, tunasisitiza mseme na mema sio kujichekesha, and 2B2 sex for Konde. I like it anyways, simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki. Lol, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know that. I'm even getting more. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiria, ila njia unayotumia utoboi, changanya na umri, wacha tuone, siongei tena.
Yaani maanake bado Harmonize yuko na Kajala kwamba yani hawa, unajua kinachoonekana ni kwamba Harmonize yeye anaona kwamba amewapa upepo wa kupromote kipindi chao ambacho kinaruka kwenye Zamaradi TV, kile kinaitwa Behind the Gram, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa anasema kwamba sasa naona itakuwa inaandaliwa teaser saa hizi kwa ajili ya Jumatano.
Yeah, sure.
Ndio maana akasema watu hakikisheni kwanza mna kingamuzi, au sio?
Yeah, sure. Harmonize anajishtukia kwa sababu sidhani kama ana script ya director hiyo show, lakini naona anatengeneza tension ya mambo yake endelee kuzungumziwa.
Ya EDX iende nyimbo yake mjini.
Iende, yeah, sure.
Lakini pia kwa upande wa kina Kajala ni kweli amewapiga teke, chura teke. Kwa sababu gani?
Yeah.
Jinsi inavyozungumzwa hiki kitu, si ndio?
Yeah.
Harmonize unajua ni msanii mkubwa, hatukwepi.
Yeah, sure sana.
Wasanii watatu wakubwa Harmonize ni mmoja wapo, au sio?
Yupo pale. Yeah.
Hatujasema msanii gani namba moja, au sio?
Yeah.
Tusije tukagombana hapa na mashabiki. Wewe unajua namba moja ni nani, namba mbili ni nani, namba tatu ni nani, au sio?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Lakini sisi tunajua kwenye tatu bora Harmonize ya wasanii wakubwa yupo.
Hakosi.
Kwa hiyo Harmonize anaona kwamba hawa amewapa upepo wa kupush kipindi chao kiende mbele.
Sure.
Sasa kwenye leo kwenye mtandao wake wa Instagram, Kajala kajiposti bwana kwenye mtandao wake wa Instagram, kajiposti akiwa kwenye nchi nyingine kabisa. Anasema inaonekana location inayosoma kwenye nchi hiyo ni nchi nyingine. Katika kujiposti huko anasema kwamba yuko wapi? Yuko Pretoria.
Pretoria, South Africa.
Yeah, au sio?
Union Building, Pretoria.
Yuko Pretoria.
Yeah, lakini kwenye post hiyo akaandika na ujumbe kwamba maturity is when you don't force people to choose you.
Ujumbe.
Umeelewa hiyo kitu?
Yaani hapa ndo ujumbe ulipo.
Umeelewa kwanza?
Anakuambia hivi, tafsiri yake ni kwamba kukua, yani kukua na ukuaji hapa anaosema kukomaa. Kukua ni pale baada ya ni kule ambako utakuwa hulazimishi watu wakuchague wewe.
Yeah.
Si ndio?
Bado anarudisha kule kule mpira kwa Harmonize.
Yani kwamba anamrudishia kwamba usilazimishe, kwa sababu Harmonize pale amesema ufanyaje, ujishushe, unaweza ukafikiriwa ukichanganya na umri tena ndo kuisha habari, si ndio?
Ujishushe uje uweze ukafikiriwa, ya. Ya, kwa maana yake anataka kulazimisha tena mahusiano yarudi.
Sasa yeye anataka Harmonize anataka Kajala ajirudishe kwake, lakini Kajala anakuambia yani kukua ni pale, ni kukua ni pale ambako utakuwa hulazimishi watu wakuchague wewe.
Yeah, sure. Yeah.